Maana yule mwanamke baba yake yule mheshimiwa anaitwa Ali. Huu ufisadi huu tumeupata wapi? Maneno ya kijingajinga basi ya kuporomosha imani na taratibu nzima za Uislamu. Au wengine wana mipango ile ya zamani, mume kumwita kaka. Kaja nchukua kwetu kidogo dogo, hata sijamaliza uzuri mambo yangu. Hivi nishakuwa basi ninachezea vifundo kanioa. Ye mtu mzima. Kwa hiyo hapo tena pata tamkwa jambo ambalo wala silo. Mimi nilikuwa namuita kaka na mpaka leo nimezoea kumuita kaka. Kaka yako unaweza kulala naye wewe? Nakupa taarifa, kaka yako nalala naye, hujui ka upungufu wa darasa wewe. Katafute darasa usome. Kaka yako huwezi kulala naye. Utamwitaje kaka yako? Tena mtu kaka, kaka. Maana ndo anaona haya kumwita bwana. Wewe mwite bwana wewe. Bwana yake moja tu, mshapajua pahala gani? Ndio utamsikia bwana, bwana. Lakini akishakuwa uko nje huku. Kaka, babake Abdallah, babake Sudi. Jirekebishe mwanamke. Leo umeondoka hapa kwenye juhudi hii, muhadhara huu unaondoka, mume akaitwa bwana kwa wale wenye waume, ili penzi uliengeyenge. Unataka kulienga enga penzi, lazima mwite bwana. Hii ni katika vitu ambavyo vinajenga. Zamani ilikuwa walezi, baba anapolea mtoto wake wa kike, kulikuwa kuna mafundisho mtu mumewe, mtu baba yake kumwita bwana. Ilikuwa ipo na wazee wa zamani wanajua, wanawake wa kizamani, ili ajengwa jengwa baadaye yule ambaye atakayekuwa ndio mumewe asije akamwita fulani baba yake, mtu anaambiwa mwite bwana. Hii bwana hii imejenga kwamba heshima kwa baba, unaweza kumwita bwana kwa heshima ya kubwa, lakini ilikuwa inajengwa jengwa, si kwamba ndo azoee baba yake kumwita bwana, ilikuwa ndo pale pale baba ishatosha, lakini ilikuwa inajengwa hii kwa hikima zao wazee, bwana bwana, kampokee bwana wako, na anafundishwa mpaka kumpokea. Sasa hivi wanawake wana mtindo, mume anakuja anaenda mwambia mtu ama anamwambia mwanawe kampokee baba yako. Ile si kama labda anaenda kumpokea kwa kumfundisha, anamwambia kampokee baba yake kwa sababu ya dharau moja, pili vivu. Mwanamke huyo ana dharau halafu mvivu. We huthamini hata kilicholetwa na mumeo, hujui kaja na nini, kaondoka roho yake salama, anarudi salama, huna bashasha hata ya kumsogelea mumeo. Unaambiwa mumeo anakuja, umeshika, naaje na ukili wangu ndo ninamaliza, naaje namaliza kofia yangu kwanza. Tunamuona siku zote huyo. Ala, heshima iko wapi? Tena tushamzoea huyo mume. Mwenzangu kwa alionifanyia sina haja hata kunuka, ngenda nikampokea. Ala,